Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Basi niwakaribishe kwa siku hii ya leo, siku ya 10 ya mfungo, ambayo nimesema kwamba leo tuombe kitu tofauti kidogo, japo haviko mbali. Leo tu mimi nikaona nitafakari na kuomba, ama tu kama kuna wengine ambao huwa wanafuatilia na kutafuta, okay, leo tutafute nini kwa Mungu. Basi nikaona leo iwe siku ya kuomba Mungu chochote unachoona unahitaji au lolote au msaada wowote, lolote ambao unaona unahitaji katika kuenenda kwako na Mungu, ama katika imani, katika harakati za kumtafuta Mungu. Ili nimeweka iwe jumla kwa sababu unaweza ukawa na kitu chako binafsi cha kuombea. Sasa tukienda jumla jumla unakuta kwani vya kwangu ninahisi hiki ni muhimu. Ninahisi hiki ni muhimu. Mfano, kuna wakati niliwahi post nikasema kitu, nikasema kama unashindwa kufunga, haujui kuomba, suluhisho ni kuomba. Vivyo hivyo kwa mfungo, vivyo hivyo kwa vyote ambavyo tumekuwa tukiomba Mungu, tukijifunza kwamba ni muhimu kusoma neno la Mungu, wema, kuwa na uhusiano naye, hivyo vyote. Mwingine anaweza kaona nadhani hapa Mungu hatujamalizana kwa ile ya mwanzoni kule nyuma. Basi ukarudi nyuma ukasema hapana Mungu nahitaji hiki. Lakini leo tu ni hitaji lako la kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha ya imani, katika kiimani, yani katika kumfuata Mungu, kinaweza choweza kurahisisha ama kuboresha kumfuata kwako Mungu, kumfuata Mungu. Kufuata kwako Mungu ama kufuata Mungu kwako. Lakini hivyo vyote vile leo itakuwa ni hivyo, na siwezi nikaahidi sana kwamba nitafanya live, hiyo itategemea. Lakini zaidi ya yote niwatakie bado mfungo mwema. Niwatakie mfungo mwema. Na kama ulikuwa unashangaa mbona sikuenda live jana, basi kazi ilikuwa nyingi. Na nilieleza kwenye audio ya jana nikasema kwamba haitawezekana, maana nina kazi ambayo inanifikisha hadi mausiku ndio nafika nyumbani, kwa hiyo changamoto hapo sana. Lakini namshukuru Mungu kwa rehema zake, kwa wema wake, kwa pendo lake. Naamini atatufikisha, naamini tutatoka kwenye mfungo huu na kitu, hatutatoka mikono mitupu. Naam, tuonane live Mungu akipenda, na isipowezekana naamini kesho katika kipindi cha shukrani, hata iweje basi kile nitaweza kupambana, na kama kuna lolote litaweza kuwa hali imeshaanza kuwa vizuri zaidi ama naamini hiyo tunaweza tukaifanya kabisa Ijumaa ya shukrani. Zaidi ya yote niwatakie mfungo mwema. Amen.